Waziri wa Kilimo nchini Tanzania Profesa Adolf Mkenda ameongoza mamia ya waombolezaji kwenye mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Vicky Nsilo Swai. Vicky Nsilo Swai ambaye alikuwa mwenyekiti wa kwanza mwanamke wa CCM mkoa wa Kilimanjaro alifariki dunia Mei 31 mwaka huu baada ya kuugua kwa muda mrefu. Akitoa salamu za mwisho katika ibada hiyo ya maziko Juni 15, 2020 katika kijiji cha Nkuu Sinde Machame, Waziri Mkenda amesema marehemu Vicky pamoja na kushika nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali na Chama cha Mapinduzi aliishi maisha mema ambayo yameacha funzo na alama duniani.
Wakati nakuja, maneno ya pole nimeyapokea kwa viongozi wengine wote, makamu wa rais, waziri mkuu, wote wanasema walitamani kuja hapa, na nitaeleza sababu yake kidogo, lakini ratiba ilivyokuwa hawajaweza kufika na niliagizwa nije nileta pole zetu hapa. Kuondokewa na kiongozi wetu huyu Mama Vicky Nsilo Swai ni pigo kubwa sana na ni majonzi makubwa sana, hasa kwa wote ambao wanamfahamu jinsi alivyojitoa. Wengi wanamkumbuka kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro kwa muda mrefu na alivyokijenga chama chetu. Wengine pia watamkumbuka kama kiongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania kwa mkoa na kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini vizuri tukakumbuka familia hii ni familia ya wapigania uhuru wa Tanzania. Ni rahisi tukakumbuka pale alipomalizia kama mwenyekiti wetu, tukasahau sacrifice walioifanya yeye pamoja na huyu alikuwa waziri wetu wa kwanza viwanda na biashara. Familia imesoma, baba amesoma, angeweza akatafuta kazi mahali pengine popote. Bwana Nsilo Swai alikuwa ni kiongozi wa tano wa jimbo wakati huo, hakuna mikoa. Pamoja na elimu yake, yeye na Mama Nsilo Swai waliamua kujitolea kupigania uhuru wa nchi yetu na walipigania ukombozi wa Afrika. Na hakuna kielelezo kizuri zaidi ya ukweli kwamba wakati Nelson Mandela alivyokuja nchini mwetu alikaribishwa kwenye familia hii kama mpigania uhuru wa Afrika. Kwa hiyo pamoja na majonzi yote tulionayo, tuadhimishe maisha haya, maisha ya kujivunia, ya historia iliyotukuka, ya kulitumikia taifa letu. Hata mimi binafsi naona fahari sana kuwepo hapa kuja kumuaga kiongozi wetu wa chama aliyepigania maendeleo ya nchi yetu, ya mkoa wetu, lakini waliopigania ukombozi wa nchi yetu na kupigania ukombozi wa Afrika. Tuendelee kumwenzi mama yetu aliyetangulia mbele ya haki na familia hii kwa jinsi walivyojitolea, na sisi ambao sasa hivi tunaendelea tujifunze mengi kutoka kwao. Basi tumuombee apumzike kwa amani, wakati vile vile tukiendelea kuadhimisha maisha yake mazuri ya kupigiwa mfano. Poleni sana, Mungu atubariki sote.
Nao viongozi mbalimbali ikiwemo mchungaji aliyeongoza ibada hiyo ya maziko walikuwa na haya ya kusema.
Swai ambaye kama waliotangulia walivyosema ametimiza wajibu wake kulingana na hitajio la jamii kwa kipindi alichopewa dhamana yake. Hakuna alikotetereka, hakuna alikoenda kinyume, lakini amefanya jitihada kubwa katika malezi ya familia yake na kukiongoza Chama cha Mapinduzi na serikali alikofanya kazi kwa ujumla na kwenye mashirika ya umma. Tunasema ukichelewa kuzaliwa una bahati. Naomba ambao wamezaliwa baada ya Mama Vicky Nsilo Swai wajifunze kutoka kwake moyo wa fadhila, moyo wa kuona uchungu ambako kuna shida. Wote tushikamane. Sisi wana CCM na wananchi kwa ujumla ambao tuna imani ndani ya Chama cha Mapinduzi, Mama Nsilo Swai Vicky amefanya kazi kubwa kukinadi chama chetu ambacho tunakiona kwa kazi ambazo kimekifanya mpaka leo. Mheshimiwa mbunge amesema yanayoendelea na Mheshimiwa waziri wamesema yanayoendelea. Huyu mama alikuwa mstari wa mbele. Sasa tuombe basi, kwa sababu swala la dhamana ya kufa, mwalimu wangu wa theolojia alisema ni kwamba ukifa Ina maana umemaliza dhamana uliopewa duniani, unapeleka taarifa kwa aliyekuleta duniani. Sasa nilipomuuliza mbona mtoto mdogo anakaa hata masaa na kufa, akasema wewe ndio unadhania kwamba hajachukua chochote. Hizo ndizo kazi alizopewa, hiyo saa ndiyo aliyochukua.
Yetu na kazi alizozifanya yeye kama mwenyewe. Amekuwa mlezi mwema na kumtunza baba yetu marehemu Nsilo Swai ambaye pia alikuwa kiongozi wa serikali. Yeye tunajua alipo mama, baba anaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kweli tunasherehekea maisha yake mazuri, na kwetu sisi tunapata mambo mengi ya kujifunza namna ya kuishi, lakini kujitolea kwa ajili ya wengine. Nitambue uwepo wa mbunge mwenzangu Jerry Silaa.
Hapa ninaona asilimia kubwa tumevaa barakoa. Ukweli ni kwamba si kwamba tunapenda kuvaa barakoa. Kuna mtu anayependa kuvaa barakoa hapa? Ni kwa sababu ya hali ya magonjwa ya hatari. Tunajaribu kukinga maisha yetu. Tunaogopa kifo. Ndio maana tunavaa nini? Barakoa. Sasa ndugu zangu wapendwa, pamoja na haya yanayotokea na mengine yatatokea, Bwana amesema ya kwamba atayaondoa yote. Bwana asifiwe. Amesema hata maumivu hayatakuwepo. Mmesema kwamba mama aliugua sana muda mrefu, aliumia sana. Hakutakuwa tena na maumivu katika hiyo nchi mpya ambayo Bwana ametuahidi. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya kwanza yamekwisha. Mambo ya kwanza yamepita. Kwa njia ya ibada hii ya maziko ya mpendwa wetu Mama Vicky Nsilo Swai, Bwana anatualika sisi wote tuliofika hapa tukumbuke hapa sio petu. Hatutaishi milele, tunapita. Lakini Mtume Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini wapendwa? Kiumbe kipya. Ya kale yamefanyaje? Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huyu mtu ambaye anakaa ndani ya Kristo. Na Bwana ameahidi ya kwamba atampa yule mwenye kiu, yule mwenye kiu ya chemchem ya maji ya uzima, atampa maji ya kunywa bure. Atampa uzima bure yule mwenye kiu. Lakini pia amesema yule ashindaye, yule ashindaye atayarithi haya. Bwana asifiwe sana. Kama kuna ashindaye, maana yake kuna kushindana. Katika vita ya imani kuna kushindana. Na Bwana amesema yule ashindaye atayarithi haya. Haya yapi? Kukaa pamoja na Bwana milele, kuingia katika uzima wa milele. Huyu ataingia katika ufalme wake Mungu. Lakini akasema huyu mtu nitakuwa Mungu wake na yeye kwangu atakuwa mwanangu. Bwana asifiwe sana. Unajisikiaje ukiwa mtoto wa Mungu? Katika ibada hii tamani kuondoka ya kwamba utakuwa mtoto wa Mungu siku moja. Na hata siku moja fanya juhudi zote ufanyazo katika ulimwengu huu, usisahau kumfanya Mungu kuwa nambari gani? Nambari moja. Mengine yote yafuate. Yote yafuate kwa bidii yote unakofanya, lakini usisahau kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Na Mungu ambaye ametuita siku ya leo atuhifadhi nia zetu hata siku ile ya Kristo Mwokozi wetu. Amen.